Geuka huku basi. Mume wangu, geukia huku.
Ah, mke wangu unasumbua sana yani.
Sasa nasumbua nini? Si ugeukie huku tu mara moja.
Ah, bwana mimi nimechoka zangu bwana.
Umechoka, umerudi tu saa 9 eti umechoka.
Haya, nimesema niache bwana.
Rudi huku, geuka huku basi.
Nimekwambia mbona unakuwa msumbufu unielewi?
Nakusumbua nini? Toka lini unaniambia mimi nakusumbua?
Mimi nimekwambia nimechoka, nimetoka zangu kazini nimechoka.
Kwa hiyo kugeukia huku maana yake umechoka au?
Ndiyo nimechoka.
Geukia huku tu. Mimi nasikia baridi bwana.
Acha nilale.
Unajua unazingua.
Sasa nazinguaje?
Geukia huku.
Mimi niache nilale mke wangu, nimekwambia niache nilale, nimechoka zangu. Kwani unielewi?
Mume wangu, geukia huku basi. Geukia huku.
Mke wangu nimechoka, niache nipumzike.
Sasa umechoka, si ugeukie huku tu mara moja jamani.
Nimekwambia mimi nataka kupumzika jamani, mbona unielewi?
Sasa kama unataka kupumzika, si ugeukie huku tu unapumzika mbona?
Nimekwambia sitaki, mimi nimechoka zangu, mbona unielewi?
Ish. Wewe amka basi. Geukia huku.
Nimesema hivi sitaki bwana, mbona unanisumbua?
Yaani wewe umefika muda mrefu ati nakusumbua. Umefika saa 9 na wala sio kawaida yako.
Wewe niache nilale sawa, nimefika saa 9 kwa sababu na majukumu mengi, niache nipumzike, mambo mengi.
Majukumu yanafanyika mpaka saa 9 usiku.
Kazi.
Majukumu gani hayo? Geukia huku sasa, siwe kesi. Naongea na wewe, geukia huku ni nini jamani?
Nimekwambia acha kunisumbua, mbona unielewi? Nimesema sitaki.
Nakusumbua kuambia tu ugeukia huku. Ish.
Sawa. Sina muda kwa sasa hivi, naomba unipe muda nipumzike bwana. Nimekwambia niache nipumzike.
Sasa upumzike.
Mbona wengine nje wana relax, afu mimi unakaa kunisumbua bwana?
Pumzika sasa kwa relax. Kwa hiyo mwenyewe ulikuwa umetoka huko ku relax. Kwa hiyo umeingia humu ndani umeona kama ni usumbufu.
Sawa. Ah, inatosha. Naona unavuka mipaka sasa.
Sivuki mpaka nakwambia ukweli. Kwa hiyo kwambia ugeukie huku ndio imekuwa kesi au imekuwa ndio usumbufu?
Ah, mimi nimekwambia nataka kupumzika.
Ningekuwa na yaani wewe ndio ungekuwa unaniambia kwamba nigeuke afu nakataa. Hivi ungenifikiriaje? Au unapenda nikiwa naongea ongea?
Mimi nimekwambia nimechoka na naomba unielewe.
Na mimi ningekwambia nimechoka.
Basi.
Geukia huku sasa. Geukia huku.
Afu nitakuzibua sasa hivi, nitakutibua sasa hivi. Naona kama unanisumbua, unanichokonoa chokonoa. Ama unataka mambo mengine ambayo nani? Unataka nini? Nimekwambia nimechoka zangu. Kile unachokitaka ni kipi?
Mume wangu. Mume wangu.
Hmm?
Amka basi, ni muda wa kazini.
Bado nasikia zangu usingizi.
Amka uende kazini, kumekucha eti.
Haya.
Amka sasa. Amka basi.
Haya, naamka mke wangu.
Naomba hela basi ya matumizi.
Chukua pale kwenye shati ndio shati ile shati nilikuwa nimevalia ndio imo. Pale kwenye shati ndio imo nimeiweka mle.
Kwa hiyo unanifokea?
Maana unaona kama nakueleza na unielewi hata kidogo yani.
Ha. Hizi kondomu ni za kazi gani? Naongea na wewe. Hizi kondomu ni za kazi gani? Naongea na wewe, hizi kondomu ni za kazi gani unioni au? Ndio maana urudi usiku eti. Ah, nini?
Ndio maana urudi usiku wa saa 9. Eti nilikuwa kwenye majukumu nimechoka. Kumbe unatembea na mikondo kwenye nani, kwenye nguo.
Sasa mke wangu, unapandisha sauti, tuongee polepole, kwani kuna shida gani?
Mke wangu nini?
Hayo si mambo ya kuongea na Aisha. Sasa iko hivi, ungeniambia kwamba nielezee kondomu zimetoka wapi, ningekuelezea. Sawa.
Aya, eleza nakusikia. Ehe, anza kuhadisia. Au anze kunipanga.
Hizo hapo, nisikilize. Hizo hapo kuna rafiki yangu jana alivyonituma nimletee. Baada ya kufika pale aliponiambia nimnunulie, nikakuta ameondoka.
Rafiki yako gani ambaye simfahamu?
Rafiki yangu nani mgeni ambao wameleta kwenye idara yetu. Kwa hiyo baada ya kufika pale nimekuta ameondoka, ikabidi nikaangalia 500 ambayo amenipa nizinunue, nikaona kuzitupa, nikaona nije nazo. Kwa hiyo nikaona hakuna haja ya kuzitupa. Kwa hiyo ndio hivyo mke wangu, kwa hiyo usifikirie mambo mengine yote.
Kwa hiyo unanipanga mimi mjinga, mimi mpumbavu, mimi taila.
Mke wangu usifikie huko. Mimi naona kama unafika mbali. Kwa usifikirie mambo mengine, yaani ni mambo ya kawaida.
Mambo ya kawaida.
Sawa mke wangu.
Yaani kila siku mimi nakuona unasuasua kwenye mambo ya matumizi, alafu mimi nakuta haya majitu haya.
Hamna, kama nilivyokuambia kweli.
Eh bana, mimi usinishike. Wewe usiku ukataa kushikwa. Kwa hiyo unanishika sasa hivi ndio umeniona nina thamani kwa kuwa nimekufumania na kondomu au?
Sio hivyo. Lakini naomba unielewe.
Eh bana, usinishike sasa. Kinachokufanya unanishika ni nini? Usiku mbona ulikuwa unagoma? Au ni sababu umefumaniwa na hizo kondomu? Na ungefumaniwa live usingezima au?
Mke wangu, kama nilivyokuambia nimetumwa. Yaani hizi nimetumwa, baada ya kunania kutumwa nikakataa kuzitupa.
Aya, sababu inakufanya unishike usiku ulikuwa unakataa.
Kwani wewe si mke wangu au?
Na usiku kilichokufanya unanikatalia ni nini?
Mke wangu nilikuwa nimechoka kweli.
Kwa sasa hivi kwa sasa hivi nimekwambia swala la kondomu ndio sasa hivi umepata nguvu.
Yaani hebu nielewe. Sio hivyo. Basi naomba unisamehe mke wangu.
Nikusamehe nini? Kwani kwa kosa gani umelifanya mpaka nikusamehe?
Usiseme umeniamsha nani usiku, mimi nilikuwa nimechoka. Lakini kuhusu hizi kondomu wala usio na mafikirio mengi si nini wala nini.
Ehe.
Kweli?
Sasa. Poa, endelea kuwa na hizo kondomu. Si ndio kazi yako? Yaani
Kama
hela unazimalizia huko kwa malaya, alafu unakuja nyumbani na kuomba hela matumizi unaanza kunizungusha.
hapana. Kama mimi ningekwaza kwangu, kwa nini nisingekukubali?
Ila leo kwa kuwa umefumaniwa na hiyo mikondo ndio unaanza kujitetea.
Sio hivyo.
Eti kwamba eti ndo maana nilikuwa eti sio rahisi. Eti sio kawaida yangu.
Mimi siwezi nikafanya kitu kama hicho. Kwanza ni dhambi na nitakuwa nimekukosea wewe.
Kwa hiyo usiku ndio ulifanya sawa. Kama mwanamke.
Sawa, lakini unajua
Nimekwambia geuka. Sasa hivi nimekukuta na hiyo majitu ndio unaanza kujitetea. Haya. Hizi kondomu naenda kuzitupa. Sasa huyo mbwa mwenzako aliyekupa wewe akili ya kusema kwamba uende kununua kondomu, utajua cha kumpa wewe mwenyewe. Sawa?
sawa mke wangu.
Sawa. Chukulia tu rahisi. Nini? Kila siku unanidanganya eh?
Mke wangu nani?
Unanidanganya mimi mjinga. Mimi mjinga mke wangu nini?
Mke wangu.
Jibu.
Naomba nisamehe.
Hata kuninyosha mimi mikono madole yako hapa. Ushaniona mimi taila? Nikunyonge?